So many times wakati ambapo jina la mtu limetajwa katika Biblia inamaanisha huyo mtu ametoka katika familia ambayo inajiweza kinamna fulani. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says there is a man called Bartimaeus, the son of Timaeus. Inamaanisha alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Inamaanisha familia yao ilikuwa ni familia ambayo kinamna kwa the setup of Israel ilikuwa inajiweza kinamna fulani, kwa sababu mtu ambaye hakuwa na any significance in society, jina lake halikuwa lina make it in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma the Bible so many times, Biblia inaongelea kuhusu vipofu, Biblia inaongelea kuhusu viwete, Biblia inaongelea kuhusu mwanamke mwenye kutokwa na damu, lakini majina yao hayatajwi kwa sababu they were not significant in the society. Lakini Bartimaeus jina lake linatajwa kwa sababu he was someone of class. Bwana Yesu asifiwe. Lakini what I get to understand is that no matter the class ambayo Bartimaeus alikuwa nayo, palikuwa na tatizo, na tatizo ni kwamba alizaliwa akiwa kipofu. Na kwa sababu alizaliwa akiwa kipofu, no matter the standard of his family, walishindwa kurekebisha tatizo ambalo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Inanifanya nielewe kwamba sometimes there are problems we cannot solve with money. And there are problems we cannot solve with our stature ama with our class. Kuna watu ambao wanapigana kila siku ili kwamba wawe na class in society. Lakini nimekuja kuelewa kwamba there are problems in life ambazo zinahitaji Mungu na sio class yako. I wish I was talking to somebody. Kuna situations in life ambazo zinahitaji mkono wa Mungu kuingilia na sio mkono wa familia yako kuingilia. Bartimaeus alitoka kwa familia ambayo iko na pesa ama familia ambayo inajielewa, lakini walikuwa na tatizo ambayo upofu ambao alikuwa nayo, jina ya baba yake Timaeus haingemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Talk to me somebody. Tingiza jirani yako muulize, are you here? Amen. The Bible says walikuwa wanamchukua kila siku wanampeleka kwenda kuomba. This makes me understand that hata kama alitoka kwa familia ambayo inajiweza, ilifika wakati ambapo kumshughulikia ikakuwa problem. Bwana Yesu asifiwe. People can help you, but for some time. I wish I had a church. People can help you, but don't let that problem be long enough. Watu kukusaidia sio shida, lakini hiyo shida yako isichukue muda mrefu, kwa sababu itawachokesha watu. Kuna watu ambao wana uwezo wa kukusaidia, lakini wakati shida yako imekuwa refu, you no longer become a priority. Wanaweka shida zao pia as a priority. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu Bartimaeus alikuwa kipofu kwa muda mrefu, tatizo yake ikaonekana haiwezi ikasaidika. Wakaona hatuwezi kuwa tunashinda na wewe siku nzima, kwa hivyo msaada ambao tunaweza kukupatia ni kukubeba, kukupeleka mahali pako ambapo na wewe utakuwa unaombaomba, angalau you will be busy doing something. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible tells me wakamchukua Bartimaeus kila siku, walikuwa wanamchukua wanaenda wanamweka mahali ili kwamba aombe. I want to talk about something called a system. Hey, jirani yako system. Hii siongelee hii system ya deep state. Lakini everyone grows into a system. Bwana Yesu asifiwe. Vile tuko hapa sisi wote tuna behave tofauti kwa sababu tumelelewa kwa aina fulani in a certain system. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumesafiri na Eddie, nakumbuka Eddie akiulizwa, akisikia nikiulizwa swali the first day nilifika, kabla hata hatujapelekwa kwa hoteli.
Unakulaga nini ili kwamba tuanze kutengeneza menu yako. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu hapo. The reason ananiuliza unakulaga nini ni kwa sababu I am coming from a different culture, I am coming from a different family, I am coming from a different county, I am coming from a different city. Kwa hivyo inamaanisha I have grown in a different system. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezoea maisha ya Nairobi. Eldoret ni ushago. Wao wako na system yao. There's a way they eat their food. Kwa hivyo anakuuliza, what do you eat, so that tuone kama we can accommodate your lifestyle. I don't know if I'm making sense. So Bartimaeus na upofu wake, Biblia inasema alikuwa amezoea a certain system. Na hii system ilikuwa nikiamka asubuhi, nipelekeni mahali pangu pa kuomba. Ikifika jioni, kujeni mnichukue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaangalia maisha ya kipofu, utakuja kuelewa kitu kimoja. Kipofu kila kitu yake inakuwaga imepangwa ili azoee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaamka usiku, watu wengi hawapendagi kuwasha taa juu usingizi itaruka, si ndio? Kwa hivyo ukitoka kwa kitanda unajuaga ni steps ngapi mpaka kwa washroom, kama unaenda kwa washroom. Wale wanaamka usiku kwenda kwa washroom. Hata nisipofungua macho, kuna watu wanaamkaga na wanatembea kama wamefunga macho juu usingizi isiishe. Talk to me somebody. Eh? Si mko hapa mnajijua. Ukiamka usiku unasema nikifungua macho usingizi itatoka. Kwa hivyo acha niende tu kama nimefunga macho, but najua naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. So sasa imagine kipofu. Kipofu anajua nikitaka kwenda kwa maua ni steps 3 na nimefika kwa maua. Ukitaka kukosea kipofu, ukuwe na tabia kama ya Jose. Jose unaweza ingia kwa nyumba leo upate viti zinakaaga hivi. Ile siku zinampanda, anaamua abadilishe hizo viti aweke style yenye anataka. Mnaingia kwa nyumba mnadhania mmeingia kwa jirani. Watu wa kubadilisha ma style kila siku. Na Denise. Na Denise na kubadilisha ma style. Ukitaka kutesa kipofu, ukuwe mtu wa kubadilisha style kwa nyumba. Sasa Jose haizi ishi na kipofu na Denise. Juu atatesa kipofu. Kwa sababu anajua nikitembea hapa hapa kwagi na kiti. Kwa hivyo siku utaweka kiti hapo unamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu ni mtu ambaye amezoea a routine, a specific routine. Na ili kwamba asurvive lazima a stick to that routine. Utanielewa baadaye. Kipofu ni mtu ambaye amegrow in a certain system. Environment yake hayuko ready kuibadilisha kwa sababu ukibadilisha itanitatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo katika maisha kuna watu ambao wamekomaa in a certain system. System yetu tukifika form 4, that is it. That is our system. Hata scholarship ikikuja kupeleka mtu college unaharibu. Because sisi system yetu ni high school. Tukifika high school tumemaliza. Kuna watu wako kwa system ya the most money anaweza shika manage 10,000, 20,000. Ukimpatia 100,000 unamharibu kichwa. Kuna watu tuko hapa, you've never seen 100,000 in cash. Wewe unaisikiliaga tu kwa story. Bwana Yesu asifiwe. I was talking to somebody, alafu sijui tulikuwa tunaongelea nini, alafu tukasikia mtu anasema alikuwa anafanya budget tu ya nyumba hii ya kwenda kufanya shopping, akasema budget yangu in a month inaweza kuwa like 100,000, 200,000. Alafu mwenye tulikuwa naye akashtuka, akaanza kunigonga hivi.
Ati 200,000 shopping ya nyumba, kwani unanunua nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu amezoea system ya shopping ni 2,000. Tena ni ile ya kwenda na list. Ukiona unaendaga shopping na list, omba Mungu akubariki. Tena list na calculator. Na uweze enda na mtoto kwa hiyo shopping, ataharibu mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Naingiaga supermarket unapatana na mama ako na kitunga na simu na karatasi, unashindwa mbona una multitask? Unakuja unapata anaangalia hapa ni unga inafaa kuwa 130. Ikipita mahesabu inaharibika. Na akinunua anafanya calculation. Amenunua unga ya 130, anaandika 130 plus, anasonga songa, nda section ya mafuta, ananunua mafuta. Mafuta ni pesa ngapi lita moja? 270. Anaweka mafuta, anaandika 270 plus. Hiyo plus inaleta namba hapo chini, nasema kwa 2000 tumeshafika 500. Akianza kufika 1800 stress inaanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa system. Bwana Yesu asifiwe. So Bartimaeus alikuwa used to this system. Every day watampeleka mahali pake pa kukaa. Na kuna watu wengi kwa maisha shetani amewafanya kama Bartimaeus. Every day anakuchukuaga anakuweka mahali. In a single day hauwezi pata more than 5,000. System. Ukipata mingi kama 200, kuna mtu akipata 200 anatosheka, anasema leo siku ilikuwa mzuri. System. Kuna mtu akipata 1,000 in a day anasema leo Mungu amenikumbuka. System. Lakini we serve a God that breaks protocol. I wish I was talking to somebody. We serve a God ambaye anakujaga kudisrupt your system. And it is my prayer to someone today that God will break every protocol of your life in the name of Jesus. Hiyo protocol ambayo walikuwa wameweka wanasema in our family tunakuwaga hivi. May the Lord disrupt your protocol in the name of Jesus. Kuna watu wako in a system not because they are comfortable, but because they are surviving in the system. Bwana Yesu asifiwe. Lakini God did not create you to survive in a system. God created you to live in your blessing. I wish I had a church. When you understand that I was created to live in my blessing, the Bible says, wakati ambapo Mungu anaumba Adam, aliweka kila kitu ready for Adam. There was no limits. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Adam, nimekupatia kila kitu, tawala. Nimekupatia miti yote ya shamba la Edeni for your food. Akamwambia you can eat the fish of the sea. Akamwambia nimekupatia the birds of the air. Akamwambia nimekupatia everything that creeps upon the earth. Inamaanisha according to the agenda of God, hii yenye tunaitaga balanced diet, Mungu ndo alipangaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wako kwa protocol ya kununua nguo mpya Disemba. Kuna watu wako kwa system ya kukula vizuri. Ile siku kwa meza yake itakuwa na pilau, mchele ya white, kuku, chapati, ni ile siku kuna sherehe. Lakini siku ya kawaida ni omena, sukuma, nyama, cabbage, chapati, nyama. Tunachezea tu hapo. Chapati madondo, chapati dengu. Na kuna watu wengine wanakuwa mpaka na timetable ya chakula kwa nyumba. Kama unakuwa na timetable ya chakula kwa nyumba, omba Mungu akubariki. Unasema Monday ni ya ndengu, Tuesday ugali na sukuma, Wednesday tunakula kasamaki, Thursday tunakula sijui managu, Alafu watu wengi wanakula sana chapati. Kama leo watu wanapika chapati sana leo. Leo ni siku ya chapati, mama wangu. Protocol. Lakini wakati Mungu anakubariki, ana breaking protocol. Unajua naongea in a simple way, but I'm speaking something that is very great. May God break protocols in your life.
Amen.
Mungu avunje protocols in your life.
Amen.
When God decides to break protocols in your life, utakuwa unakula na kusaza. Bwana Yesu asifiwe. When God decides to break protocol in your life, utakuwa unatumia pesa bila kukuwa na budget mingi mingi. I have never seen a rich man anakuja anakuambia niko na budget. Doesn't happen. Bwana Yesu asifiwe. I was in Watamu some time ago, I think in 2018, and somebody came to the office akanambia, "Apostle, I want you to pray for me kwa sababu siku hizi ni kama vitu haziendi vizuri." Nikamuuliza shida ni gani? Akanambia, "Imagine siku hizi, pastor, kwa gari yangu pesa natembea nayo ni 200,000 kama pocket money." I think nishasema hivyo hapa before. Nikamuuliza, kwani on a normal day unatembeaga na pesa ngapi? Akanambia, on a normal day naweza tembea na 500,000 to 1 million. Wandugu wapenzi, sio pesa ya project, ni pocket money. Pocket money. Na analia sana kwa sababu siku hizi vitu zimeanza kuharibika, natembea imagine 200,000, na kuna mtu ukimbariki 50,000 kwa 200,000 umemtoa pabaya.
Jackpot.
Ambia Mungu, break every protocol in my life in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. When God decides to break protocols in your life, things begin to change. When God decides to break protocol in your life, hautakuwa unaona vitu zingine ni kama kuharibu pesa. Ukiona mtu anasema unaharibu pesa, protocols. Bwana Yesu asifiwe. Umenunua kiatu ya 5,000 anakwambia unaharibu pesa, huyo mtu yuko chini ya protocols, system. The Bible says Bartimaeus amepelekwa mahali pake pa kawaida. But on this day something happened. Every day alikuwa anakaa ametulia, anatingisha tu kikombe yake na amevaa koti yake ya familia. Hii koti ndio ilikuwa inamuidentify. Hii koti ndio ilikuwa inafanya watu wanajua, usipitishe hapa punda haraka kwa sababu that is a blind man. Hii koti ndio ilikuwa identity ya Bartimaeus. Vile ambavyo shetani ametupatia makoti ambazo zinatu identify. Shetani ametupatia makoti ya umaskini, ametupatia makoti ya madeni, ametupatia makoti ya machozi. Every time somebody sees a certain thing, anajua tu hii kitu iko associated na wewe kwa sababu it is your identity. Lakini my Bible tells me that one day akasikia habari kwamba kuna kelele zinapita kwa mtaa. Biblia inasema aliposikia makelele, there was a disruption in the system. Biblia inasema akauliza ni nini kinaendelea? Wakamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Biblia yangu inaniambia kwamba alikuwa amesikia habari za Yesu. Akasema kwa sababu Yesu amepita, watu walijua Bartimaeus kama kipofu mpole, lakini ile siku akasema I am going to break the protocols of my life in order for God to change my situation. Sometimes you need to break protocols so that God can bless you in a different way. Mungu anapenda watu ambao wanasema enough is enough. I have been sitting in this system for a long time, na hii system haijabadilisha maisha yangu. Hii system imeniletea aibu, hii system imeniletea matatizo. Kwa hivyo wakati alisikia Yesu anapita, Biblia inasema akaamua kubadilisha system ya maisha yake. Akasema ndio watu wananijua mimi ni mpole, kazi yangu ni kuomba, lakini leo kuna mmoja ambaye nitamuomba kitofauti. Biblia yangu inaniambia akapiga kelele, akaita Yesu. Waliokuwa pembeni wakajiuliza nini inafanyikia Bartimaeus? Tumezoea Bartimayo kazi yake ni kuwa tu mpole, lakini ile siku alisema today is my opportunity ya Kubadilisha the system of my life. Watu wamezoea kunileta mahali pamoja, lakini leo Mungu amenipatia nafasi ya kubadilisha the system of my life. I want to speak to somebody today ambaye ameingia kwa nyumba ya Mungu. Hapa ndio mahali pa kubadilisha system ya maisha yako. Hapa ndio mahali pa kubadilisha the protocols of your life. Wakati unaingia kwenye ule mlango, Mungu yuko hapa. Unamwambia Bwana, kama ni kudance leo nitadance. Watu wamezoea na kuaga mpole, lakini there is a system I need to break. I will praise you and I will worship you because there is a system I need to break. Kuna system ya madeni ndani ya maisha yangu ambayo wazazi wameshindwa kunitoa ndani, ambayo jina ya baba yangu na jina ya mama yangu imeshindwa kunitoa ndani. Bartimayo akasema, baba yangu Timaeus anajulikana Israeli nzima, lakini leo kuna mtu amepita ambaye ana uwezo wa kufanya kile Timaeus alishindwa kufanya. Nimekuletea habari za Yesu ambaye anapita Redeemed Gospel Church inako leo, ana uwezo wa kubadilisha the protocols of your life. Mahali wazazi wako walishindwa kukutoa, there is a man, his name is Jesus. Ana uwezo wa kubadilisha the protocols of your life. Kama utakubali kusema, I want to break the system, I want to break the protocol. Biblia inasema akapiga kelele. I love the Bible because the Bible tells me palikuwa na watu pembeni wakamnyamazisha, wakamwambia acha kelele, acha kumsumbua Yesu. Kuna watu ambao hawaelewi machozi yako bembeleza. Wakati unadansia Mungu anakuuliza mbona unadansa? Uko mbele ya mkwe wako, mbona unajiaibisha? Lakini aliwaambia there is a man ambaye alitembea juu ya maji. Ndiyo macho yangu yamefungwa, lakini mdomo wangu uko wazi. Ninapenda Mungu kwa sababu hawezi akafunga kila kitu kwa wakati mmoja. Bartimayo angekuwa na tatizo kama angefungwa macho na afungwe mdomo, lakini alisema kama macho yangu hayaoni, mdomo wangu unaweza paza sauti. Nitatumia mdomo wangu kumlilia yeye ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu. Ndiyo, ninaweza kuwa sina pesa kwa mfuko, lakini Bwana amenipatia mdomo, Bwana amenipatia mikono ya kumpigia shangwe. Wakati ninaingia katika nyumba yake, nitabadilisha the protocols of my life. Nipigie Bwana makofi, nimwambie ndiyo, sina pesa kwa mifuko, lakini umeweka sifa midomoni pangu. Nitatumia hii sifa kubadilisha the protocols. Nitatumia shangwe kubadilisha the protocols. I wish I was talking to somebody ambaye anaelewa nguvu ambayo iko katika sifa. Wakati tunasifu Mungu, kuna watu wanajibembeleza, kuna watu wanakaa ni kama wao ni mabosi, lakini una matatizo ambayo yanakutesa, ambayo jamii yako imeshindwa kubadilisha, ambayo kabila yako imeshindwa kubadilisha, lakini kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Akasema nitapaza sauti yangu hata watu wakininyamazisha. Hamjui wa mahali ambapo ninalalaga. Watu wanaweza kunyamazisha, watu wanaweza kuambia usiingie kanisani, lakini hawatakulipia madeni. Watu wanaweza kuambia usiabudu Mungu, lakini hawatakuponya magonjwa. Bartimayo akasema sitawasikiliza nyinyi, lakini kuna yule ambaye ninamtafuta. Huyo yuko hapa siku ya leo, huyo yuko hapa siku ya leo, huyo yuko hapa siku ya leo. Anayeweza lipa madeni yako yuko hapa, anayeweza kupatia nyumba yuko hapa, anaweza kupatia gari yuko hapa, anayeweza kukuinua yuko hapa. Inategemea kama uko tayari ku break the protocols.
Soma maandiko hapo juu, tumesoma chapter 10, ukisoma chapter 9 na chapter 8 utaelewa kwamba Yesu alikuwa anaelekea Yerusalemu. Hii ilikuwa wiki mbaya kwa Yesu. Yesu alikuwa ameweka akili ya msalaba, alikuwa anajua anaenda msalabani. Kwa hivyo Yesu anatembea with no miracles. Yesu anatembea hana mpango wa kufanya muujiza wowote. Yesu anatembea, the only miracle amebaki nayo ni ya kubeba msalaba na kukomboa ulimwengu. Biblia inasema Bartimaeus alipomuita mara ya kwanza, Yesu akanyamaza kimya. Let me tell you, church, sometimes you will come to God, you will cry to God, but God will not listen. Unajua kuna watu wanafikiriaga it is a must when I pray.